Bwana Gidi,
Yes, Ndirangu, umesikia mke wako akizungumza hapo?
nimesikia
Na umesikia vile amesema
amesema, nimesikia akisema anataka kujiweka peke yake.
Kuishi peke yake eh. Waonaje sasa hapo?
Sasa hapo ni pagumu Bwana Gidi, kwa sababu si yeye mbaya, kwa sababu sasa ile kitu iko ni huyo mzazi wake ndiye anamuonesha kwanza akae kivyake ili alishe mtoto yake, na tena yeye awe anatumia hiyo madhe yake pesa.
Ngoja kidogo. Ati mama yake amefanya nini?
Sasa mama yake, kwa sababu mimi nilipigana kwanza niwe namtumia pesa, alimwambia aende kazi ili akipata pesa awe anawatumia ili apee yake mtoto chakula.
Ah, kwa hivyo unasema ni kama mama yake anamtumia
Mamake sasa ndiye anamtumia.
kwamba yeye afanye kazi, anamtumia pesa na wewe pia unafaa kutuma pesa ya chakula kule nyumbani. Kwa hivyo unaona ni kama mama anatumia yule mtoto ili kuweza kuandaa pesa kutoka kwako na kutoka kwa huyu mtoto wake.
Ndio hiyo sasa, kwa sababu hata wakati ule huyo mtoto alibakiwa huko nyumbani, mama yake alinipigia simu akaniambia amekuwa sasa na mtoto, mimi niwe napelekea mtoto chakula, na tena sasa hakuna vile mke wangu atarudi
Oh, yani mama yake alikuambia sasa wewe ukuwe ukipeleka chakula huko kwake.
huko kwake. Sasa ati niwe nampea kwanza si chakula, pesa.
Oh, pesa ya kulisha huyo mtoto.
Pesa ya kulisha sasa huyo mtoto.
Okay, na ulijaribu kumwambia labda kupatie mtoto umlishe wewe mwenyewe?
Akasema kwanza atanipeleka mpaka kwa watoto. Akaniambia kwanza nisijaribu hata kidogo, ikiwa nitatafuta mke mwingine, nitafute mke mwingine nimuoe. Na yeye bado huyo bibi sasa hata rudi kwangu tena.
Okay. Haya basi, hebu shikilia hapo kidogo nijaribu kupigia Wangari ya mwisho kwa sababu simu yake imekatika.
Okay, sawa sawa bwana.
Kwa, yani mara ya mwisho. Okay. Wacha hii kesi inakuwa complicated kidogo hapa msikilizaji, lakini tunamalizia malizia kwa sasa kwa sababu imekawia sana pia kwa sababu ya itilafu hapa na pale na pia Wangari kutoshika simu wakati tulikuwa tunampigia pale. Kwa hivyo acha nijaribu kupigia.
Please enter your
Okay, najaribu kupigia Wangari kwa mara ya mwisho alafu tumalize hii kesi na tuweze kuzungumza kidogo. Hello?
Hello?
Yes, Wangari.
Yo.
Simu yako imekatika jameni.
Ni network. Hebu mpatie tuongee na yeye.
Yuko hapa, yuko hapa. Wewe Ndirangu, Wangari anataka kuongea na wewe.
Hello, hello baby.
Hello?
Mambo.
Rĩu ũtwarire ngũkũ nĩkĩ?
Oi, oi, wacha nikuambie oi bwana bibi yangu. Ni vile tu mimi nimechoshwa tu na hii maisha bwana. Nimeona tu hii maisha bwana ni gumu. Hata karibu juzi juzi tu nikunywe dawa juu yako, kwa sababu vile mimi nimekupenda, haki nimekunyenyekea. Si nilikwambia hata mimi niliokoka na nikapenda Mungu.
Rĩu watwara kũu nĩkĩ manane? Ithe to
Oi baby, mimi nataka kukuonesha vile ile ya ukweli. Ikiwa sasa mimi kuna mahali mimi nilifanya makosa, nikuelezea mpaka nikakuja kwa madhe, nikakuja nikanyenyekea mpaka kwa shosho, nikakwambia ikiwa nilikukosea tu nisamehe tafadhali.
Nimekusamehea.
Hello?
Nasema mimi nimekusamehea yote.
Umemsamea yote.
Eh,
Okay, kwa hivyo utarudi nyumbani?
tarudi tu.
Utarudi lini?
Hello?
Utarudi lini? Wangari, utarudi lini?
Yeah.
Eh?
Anipee one week.
Akupatie 1 week eh?
Yeah.
Oh, kwa hivyo hauna shida, utarudi nyumbani baada ya wiki moja eh?
Sina shida yoyote.
Hauna shida yoyote.
Yeah.
Okay, haya. Bwana Ndirangu, umesikia mke wako amesema narudi baada ya wiki moja?
Oi, oi, hata bwana Gidi leo hata mimi nitalala kabisa. Oi, oi, hata karibu tu juzi juzi bwana Gidi na Ghost bwana, hata karibu nikunywe dawa ya huyo bibi. Mimi nampenda sana kwa sababu ni mtu tu tumekula na yeye shida kabisa. Mimi nikamtoa huko kwa shida, kwa sababu mahali tulikuwa tunakaa kwa shida. Sasa mimi nikamkuja nikamleta mpaka kwa shamba ili tuwe Tunafanikiwa, tuna mazao hivi, tuwe tunalima.
Mm. Mhm.
Mimi nampenda sana. Hata nilimwambia kwanza mimi nampenda kama Gidi na Ghost.
Mm.
Ile kipindi ambacho mimi sitakaji kwanza kini nini.
Okay. Haya basi, na wache kupenda mipango ya kando pia kama Gidi na Ghost, eh?
Hiyo niliwacha Bwana Gidi.
Mke wako
Hata nilipata ushauri kwenu, sasa mimi nikasikia Radio Jambo nikaona sasa hiyo kitu ndio inaweza leta shida mpaka kwa doa.
Mm.
Sasa hiyo sasa mambo hata mimi nikaamua mpaka nini kuokoka.
Okay. Haya basi, Wangari.
Yeah?
Kwa hivyo wewe umetupatia hakikisho kwamba utarudi nyumbani baada ya wiki moja, eh?
Eh.
Okay. Na maneno ambayo ungependa kuambia Ndirangu ya mwisho?
Ningependa kumwambia
Awache? Hello?
hello,
Ungependa awache nini?
mpango ya kando.
Awache mipango ya kando, eh?
Yeah.
Haya basi, Ndirangu, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Wangari?
Hello Maindari.
Yeah?
Oyo bwana, mimi nakupenda sana hata karibu kama angalau tu ningekuwa tu na pesa ningeweza kukupeleka mpaka ng'ambo tu tunaishi huko. Mimi nakupenda sana, mimi nakupenda sana. Hata maisha yangu bila wewe sasa ni maisha magumu. Ni kama mto na barabara ambazo haziwezi fanikiwa pamoja. Mimi nakupenda sana my love.
Haya.
Haki.
Okay, Ndirangu tosha. Baada hapa umpigie simu umwambie hayo yote, mambo ya mto, mambo ya nini, umwambie yote baada hapa, eh?
Ni kweli Bwana Gidi.
Umefurahi?
Huyu nimefurahia hata sana sana Bwana Gidi.
Haya, mke wako anarudi baada ya wiki moja, sawa?
Huyu asante sana Bwana Gidi. Barikiweni na Mungu.
Na uwe na siku njema.
Nanyi pia.
Asante sana.